Muda wa update kupitia SamMisago TV, na ni time nzuri ya kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani hivi sasa, na kunayo mengi sana ya kufahamu kwa sababu kwenye burudani kuna vingi vinaendelea duniani kote. Sasa hivi story kubwa kibongobongo na duniani naweza kusema hivyo ni story ya Diamond Platnumz, wimbo wake aliyomshirikisha Koffi Olomide kuweza kufikisha views milioni 10 ndani ya wiki moja, na inakuwa ni rekodi nyingine ya Diamond Platnumz mara baada ya ile ya views milioni 1 ndani ya masaa 8. Diamond Platnumz anaendelea kutengeneza rekodi ya kipekee Afrika kama msanii pia mwenye subscribers wengi kuliko wasanii wengi pia Afrika. Amezidiwa tu followers na Davido kwenye ukurasa wa Instagram na Twitter, lakini Diamond Platnumz anaongoza kwa subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Sasa anaendelea kushare furaha yake akiwa sasa hivi ni mtumiaji halali wa iPhone 12 Pro, akiwa ameionyesha jana kwa mashabiki zake. Na iPhone kama ambavyo tunafahamu kuna application moja hivi inaitwa Siri, unaweza ukaifanya i respond kile ambacho wewe unataka. So Diamond Platnumz alimwambia Siri aplay ngoma namba 1 sasa hivi worldwide, na Siri iliweza kuplay ngoma ya Wa akiwa amemshirikisha Koffi Olomide. Comments zilikuwa ni nyingi sana, si unanielewa? Queen Darleen alikuwa mmoja kati ya watu ambao walicomment, au sio? Si unanielewa? Salamu SK, huyo Siri mtakuwa mmemnunua tu, hamna chochote. Hamis Kigwangalla, Kim Kiando na wengine wengi. Lakini tumeishuhudia pia comment ya Davido ambayo pia imezua gumzo kubwa sana kwenye post hii hapa Diamond Platnumz, ambayo aliweka emoji za kucheka sana afu akaandika ichoke, yani kama amecheka mpaka amepaliwa. Sasa comment ya Diamond Platnumz kwenye hili la Davido lilikuwa ni OBO, they don't know what is coming, alafu akaweka emoji ya moto na mlipuko ule. So kiashiria hiki kimeashiria kwamba huenda Diamond Platnumz na Davido wana maongezi ya kazi ya pamoja, na kwa komenti hii ya Davido hapa Diamond Platnumz akaamua kudokeza ujio wa kazi hiyo. Tunaendelea kusubiri kama kazi hiyo ipo pia na itatoka siku gani. Tuendelee kusubiri, naendelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa kusubscribe right now, ili uwe kwanza kupata habari zetu. Tunaendelea kuifuatilia hii kwa karibu kuweza kufahamu. So huenda kukatokea kazi ya pamoja Diamond Platnumz na Davido mara baada ya kazi yao ya Number One Remix ambayo ilimtambulisha Diamond Platnumz Afrika vizuri kufanya poa sana. So huenda tukaitegemea hiyo kazi na tunaendelea kusubiri maajabu mengine na mengine kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya vizuri na anaiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu Diamond Platnumz kwa sasa hivi ndiye msanii ambaye yuko namba 1 on trending Tanzania, so dunia mzima inamuona. Lakini kingine cha kufahamu ni kwamba lile sakata la Diamond Davido limepelekea pia mpaka ngoma ya Davido kuweza kuingia kwenye trend Tanzania, akiwa na ngoma ya video yake mpya inafahamika kama Joe ambayo ina views zaidi ya milioni 2.7 sasa hivi ikiwa na siku 3 na iko trending namba 46 Tanzania. Muziki wetu unazidi kufanya vizuri. Dondosha comment yako, maoni yako ni yapi? Ungependa kuiona hiyo kazi ya Davido na Diamond Platnumz inatoka lini? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV na Tecno.